Shida yetu Kembaki ni mtu ambaye ni mbunge wetu tunayempenda. Kembaki amefanya maendeleo. Kembaki alifanya maendeleo, anafanya maendeleo ya jamii. Kembaki Sabasaba kulikuwa hamna uwanja, akaenda akatoa milioni 35 akanunua uwanja.
Ni kweli. Ni kweli.
Ubaya wake ni huo. Ameenda Kimenya, ameenda amenunua uwanja milioni 15. Ubaya wake ni huo. Kembaki ubaya wake ni kuleta kontena wa vitanda X-ray, akaleta Bomani, angeweza kwenda kufungua hospitali yake.
Nimekusikiza mama. CCM oye! Amesema.
Haya, mwingine huyu hapo.
Nataka niwaambieni tena, mimi huwa nasema kwa ujasiri bila woga. Chama cha Mapinduzi kina taratibu, kina katiba, kina kanuni. Ndani ya hivyo kuna vikao, kuna maamuzi.
Haya.
Mmenielewa?
Kweli.
Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine vya kisiasa.
Siasa.
Haya mnayoyafanya yako kwenye vyama vingine, sio ndani ya CCM.
Ni kweli.
Mmenielewa? CCM. Sikilizeni sasa. Kuna watu nataka niwaambie, yawezekana wengine wameitwa pale NK, kuna vijana walikuwa wananunuliwa pombe na mgombea fulani kwenda kuhamasisha kufanya vurugu. Nisikilizeni. Sikilizeni sasa. Mimi si mnaongea nimewasikiliza. CCM oye!
Oi.
Nimeongea nimewasikiliza. Mimi katika ukweli sinaga kona. Katika ukweli sina kona. Mwaka 2020 Kembaki alikuwa wangapi?
Alikuwa pili.
Kwa nini wa kwanza alitola akaleta yeye?
Waliona alikuwa amesha.
Nisikiliza sasa.
Wacha ongee.
CCM oye!
Wewe, oe. Ngoja ongee bwana.
Namalizia. Nisikilize. Namalizia.
Hivi katibu atafanya kampeni ya kumnadi Esther aweze?
Nisikilize.
Hawezi. Watu wanatoa
Kuna message zilikuwa zinahamasisha hicho kitu.
Sisi watu tunaenda kutafuta kura za CCM.
Unanisikiliza?
Ataweza?
Kuna message zilikuwa zinahamasisha hicho kitu. Malalamiko yenu, madai yenu, kwanza niwaambie yanakiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Ongea. Wacha ongee kwanza tuambie.
Sasa namalizia CCM oye! Namalizia kwa kusema Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali yenu. Narudia tena, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali.
Haya. Yenu.
Kwanza nisikilize, kwanza yako kinyume na katiba ya CCM.
Swali. Swali.
Sasa unanibishia,
Hamna mheshimiwa, swali.
Mheshimiwa. Wewe. Ngoja ongee, acheni aongee tusikie.
nasema sasa, nataka nimalizie ili tuendelee kukusanyika hapa.
Ehe. Haya.
Hakuna fujo, tuna ulinzi hapo kutosha.
Nasema madai yenu binafsi nimeyasikiliza na sina mamlaka ya kufanya nini.
Kuyafa.
Sasa ninaombeni, kwa sababu nimeshawasilisha, mtawanyikeni ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kufanya shughuli yako. Ukitumia kelele hakuna mtu atakaye kusikiliza, itakuwa ni fujo. Umekuja una hoja, tutakusikiliza, lakini ukisema kwa nguvu, ukashauti, ukatoa matusi, hiyo si hoja, tutasema kwamba umetumwa. CCM oye! Nataka niwaambieni kabla sijawasikiliza, na naomba mnisikilize.
Sawa.
CCM ina utaratibu wake. Umenielewa?
Sawa.
CCM ina utaratibu wake.
Wake.
Sasa kama CCM ina utaratibu wake, ninaomba mmojawapo awasilishe hiyo hoja nimsikilize, alafu nimjibu. Nani anawasilisha hiyo hoja? Sema ni wapiga kura nyote. Nisikilize mama, nisikilize. Hoja si hii. Si mnakataa uteuzi wa chama, mnamtaka mnayemtaka nyinyi. Hoja ilikuwa ni moja. Hoja ilikuwa ni moja. Piga moyo konde. Wana CCM sisi baada ya uchaguzi wa kura ya maoni, watu tunarudi kama
Na imani na Kembaki na hii kesho.
Mwendelezo mkubwa sana wa maandamano wa wana CCM kurudisha kadi ndani ya CCM kama Kembaki hatarudi katika hili jimbo. Sisi hatuko tayari kwamba Esther, sisi hatuko tayari kufanya naye kazi kwa sababu amekuja CCM alikuwa anajulikana, na baada ya kuwa anatangaza alisema hata akipata kura atateuliwa, na ndivyo ilivyokuwa kweli. Alikuwa anasema kwamba hata akipata kura tatu ndio atakayeteuliwa, na imekuwa hivyo. Lakini sisi hatutakuwa tayari kufanya kazi na Esther Matiko, tutarudisha kadi zao na kadi tulikuja nazo sisi wenyewe. Hakuna atakaye tushauri kwamba turudishe, tutazichoma mpaka kieleweke, au mtu yoyote atakaye simama kwa chama chochote kugombea jimbo, tutahakikisha tunapeleka chama upinzani kuliko Esther Matiko kushinda.